Oh, hatutambui huyu rais. Alafu wanasema huyu rais ameweka watu yake. Sasa kama umtambui, utamwambiaje ataweka nani? Sasa niulize, wale walikuwa nampigia huyu rais kelele na kusema hatoshi na hawezi, anawaweza kuweka kwa serikali yake wamsaidie? Si watamwangusha? Lazima rais ataweka wale ambayo wanamtambua, wanaelewa mpango wake wa bottom up, walikuwa wanasema anaweza, walikuwa wanasema anatosha, walikuwa wanasema ako na maono na ako na mpango. Akiweka wale walikuwa wanapiga kelele na kusema hawezi, hao watakuja huko kukoroga ndani kumwangusha. Si iko namna hiyo? Hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni. Iko kitu inabadilika? Aendelee kuandamana kuandamana, lakini maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. We mheshimiwa Mboko nakutuma kwa hii mzee, mwambie hii maneno. Yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure, amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si maandamano yanamtia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20, kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio huyo amefukuzwa. Ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa hivyo sisi nasema hawa watu ya maandamano, hapana uzia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa wanauziwa uoga ni wale watoto ya Cerelac. Huyu ni chuma ya zamani, si ni chuma ya zamani? Wasiuzie rais wetu uoga. Walikuwa kwa debe akawaweka chini, walikuwa na system, walikuwa na deep state, walikuwa na machief, akawaweka chini. Sasa hawana chochote, watawezana na huyu rais? Kwa hivyo hawa waachie rais nafasi atengeneze mambo ya Wakenya, awafanyie Wakenya kazi, na hao wangoje wakati wao. Imebaki mwaka 4 unusu. Kama wangali watakuwa na nguvu, tukutane pale, lakini saa hii ni wakati ya kazi. Tumekubaliana watu ya Likoni? Tumekubaliana ni maendeleo ama ni maandamano?